Wakati huu kama tulivyokudokeza pale awali kwamba kumetokea kama mtikisiko hivi. Sasa tunazungumza na mkuu wa idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni Dr. Elisante Mshiu. Dr., habari za usiku?
Salama kabisa.
Hebu tusaidie kwa haraka tu, mtikisiko tuliosikia Dar es Salaam muda mfupi uliopita, kama dakika 20 ama nusu saa imepita hivi, mnaweza mkaeleza pengine ni uhakika ni tetemeko la ardhi ama ni hofu za zetu tu tuliosikia?
Ya, kwa hakika hilo ni tetemeko la ardhi, na kwa mujibu wa vipimo vyake inaonyesha ina nguvu ya kipimo cha 5.9 magnitude ambayo kwa kijiolojia tunaita ni Richter scale. Na ripoti za haraka haraka kwa sasa hivi ni kwamba limetokea saa 2:13 usiku huu, na ni eneo kama kilomita 83 kusini mashariki mwa Dar es Salaam. Na ukiangalia kama ni kusini mashariki mwa Dar es Salaam, ina maana ni eneo la baharini, au kwa watu wanajua maeneo kama eneo la Kilindoni, basi ni kilomita 53 kaskazini mwa Kilindoni.
Sawa. Na hii dokta, ukisema kipimo cha Richter 5.6 unamwambia mtu wa nukta tisa, mtu wa kawaida unamwambia limekuwa kubwa kwa kiwango gani?
Hili ni tetemeko almost sawa na lile lililotokea Kagera, lile lililosababisha mauaji ya Watanzania wenzetu.
Lakini kwa sasa
ndio ukubwa huo.
Na pengine mmepata taarifa yoyote kwamba kuna madhara ama jambo jingine lolote?
Hapana, ni mapema sana kwa sababu ukiangalia kwa muda huu tunaongea ni saa 3 kasoro dakika 10, na maana ni around dakika 30 tu zimepita. Kwa hiyo bado hatujapata madhara yoyote, lakini kama nilivyokuambia, hili linaonekana limetokea eneo la baharini. Kwa hiyo madhara yake kwa nchi kavu labda tusubirie, lakini sina uhakika kama linaweza likawa na madhara makubwa kiasi hicho kwa upande wa nchi kavu.
Tunakushukuru sana kwa kupata taarifa hiyo angalau ya awali tu ya kufahamu hasa kwa kuhakika kwamba kilichotokea ni tetemeko la ardhi. Na asante sana dokta.
Nashukuru.